Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu wadau wa elimu ya nyota. Leo tena tuendelee na madarasa yetu na somo letu la kuhusiana na nyota. Leo ningependa tujifunze kwa nini nyota zifuatazo zinakumbwa sana na uchawi. Kuna nyota ya mashuke, majina yanayoanzia na F au R. Kuna nyota ya nge, majina yanayoanzia na H au T. Na kuna nyota ya samaki, majina yanayoanzia na L au X. Kwamba kwa nini sasa watu hawa wanakumbwa sana na uchawi? Ndio watu ambao kwa asilimia kubwa unakuta mambo yao kwa muda fulani yanaweza yakawaka au yakaenda vizuri, lakini baadaye katika muda fulani wakapitia kwenye mateso makubwa sana, na ikiwezekana kwa muda mrefu sana. Wakati mwingine ni kwa muda mrefu sana. Unakuta ni mtu kasoma, vyeti vyake anavyo, anahangaika kutafuta kazi kutwa kucha, tena miaka mingi, miaka mingi anahangaika. Mwingine ndoa haziko vizuri, inakuwa ni mtihani, kila jambo lake ni mtihani kweli kweli. Kwa nini sasa watu hawa? Basi hizi nyota tatu, kwa maana nyota ya mashuke, nyota ya nge na nyota ya samaki. Nyota hizi zinapendwa sana na wachawi. Sasa wachawi ni watu wabaya sana, na Mungu awalani, ni watu wabaya sana. Sasa ukisikia wewe unapendwa na wachawi, maana yake ni kwamba wanapenda wakushirikishe katika shughuli zao, katika mambo yao. Na kwa nini sasa ni mashuke? Kwa nini ni nge? Kwa nini ni samaki? Nyota hizi kulingana na milango ambayo zinatawala. Mashuke inatawala mlango wa 6, mlango huo una changamoto. Nge inatawala mlango wa 8, mlango huo unahusika na mabalaa. Samaki inatawala mlango wa 12, mlango huo unahusika na masuala ya uadui. Sasa wachawi wanapenda kuwatumia watu hawa katika mambo yao. Wanapenda kuwatumia kwa sababu watu hawa wana nguvu fulani katika miili yao, wana nguvu fulani ya kinyota ya kufanya mambo mabaya. Na ndio maana ukikutana na mchawi ambaye anatokana na nyota hizi, basi anakuwa ni mchawi hatari sana. Hata kwa yule mtu ambaye si mchawi, ni mtu wa kawaida ambaye ni mtu wa nyota hizi, ingawa si shauri, akijaribu kufanya mambo ya kichawi, yeye hakosei. Hakosei. Unaweza usiwe mchawi rasmi, lakini ukajaribu kufanya mambo ya kichawi, haukosei. Na si washauri, kwa sababu ukijaribu mambo ya kichawi kwa mtu wewe wa nyota ya mashuke, nyota ya nge na nyota ya samaki, ukiyajaribu ni sawa na ulevi. Ni sawa na ulevi, hautaacha. Kwa hivyo usijaribu hata kidogo kufanya mambo ya kichawi kwa wewe mtu ambaye nyota yako ni ya mashuke, kwa maana jina linaanza na F au R. Kwa wewe mtu ambaye nyota yako ni ya nge, jina lako linaanza na H au T. Kwa wewe mtu ambaye nyota yako ni ya samaki, jina linaanza na L au X. Usijaribu sana kujaribu hata kidogo masuala ya kichawi. Kaa nayo mbali sana, kwa sababu nyinyi mnapendwa sana kualikwa na wachawi, kuitwa na wachawi. Ndio nyinyi ambao wachawi wanakuja kuwaamsha usiku kwa asilimia kubwa wengi wao, na kwenda kushiriki na nyie mambo mbalimbali katika shughuli zao. Uchawi ni chama, uchawi ni kama taasisi, ina shughuli nyingi sana. Kuna kazi ya kulisha misukule, kuna kazi ya kunyonyesha watoto wa misukule, kuna kazi mbalimbali. Kwa hivyo sasa, hasa hasa kwa wanawake, hasa hasa kwa wanawake ambao majina yanaanza na F au R, majina yanaanza na H au T, majina yanaanza na L au X, unajikuta unahangaika uzazi, unasumbua, unajikuta wewe unaota unanyonyesha watoto, unaota ndoto za ajabu ajabu. Mnayo nguvu fulani ya uchawi katika miili yenu, na ndio maana ndoto zenu mara nyingi zinakuwa za ajabu ajabu, kwa sababu mambo mengi ya kishirikina mna uwezo wa kuyajua mapema na kuyaona katika ndoto au kuyaona kwa macho, kama vile hadithi za zamani kwamba Sehemu fulani au pahala fulani kuna majini. Mtu mwingine anaweza akapita asione au vitu vya ajabu asione, lakini nyinyi mna uwezo huo wa kuona bila kuchanjwa dawa. Mna uwezo huo wa kuona baadhi ya mambo. Sasa hicho ndo ugomvi kati yenu na wachawi. Wanaona kwa kuwa mnaona, basi ni vyema na nyie muwe washirika wao. Ni vyema na nyie muwe washirika wao. Sasa mnapokuwa washirika wao, wanaenda kuwapeni kazi za ajabu ajabu katika hizo taasisi zao za uchawi au katika hivyo vyama vyao vya uchawi, mnaenda kupewa kazi za ajabu ajabu sana, na kazi hizo zinakuharibia nyota yako wewe, zinakuharibia sana tena sana. Kwa hivyo hatuwashauri mjaribu mambo ya kichawi au mfanye mambo ya kichawi, ni hatari sana. Cha kwanza, mumkaribie Mwenyezi Mungu, mfanye ibada. Hicho ndio kitu cha kwanza, ili kwamba awaepushe na wachawi. Wachawi wanawapendeni sana, kuwatumeni katika kazi mbalimbali. Yaani nyinyi ni kama wafanyakazi wao au vijakazi wao, wanapenda kuwatumeni katika kazi nyingi za ajabu ajabu. Unasikia mchawi anakwenda hospitali. Nataka nikwambie sasa kwa nini nyota zinafanya kazi. Hizi nyota tunazosoma sisi, kuacha hizo mnaita nato chart. Mchawi anataka akachukue kitoto kichanga hospitali, au anataka akachukue kitu fulani hospitali. Anachokifanya, anatafuta mtu wa nyota ya mashuke. Nyota ya mashuke inahusika na masuala ya hospitali. Nyota hii hata ukisoma katika vitabu hivyo vya hao wazungu, unakuta kwamba nyota ya mashuke inahusika pia na masuala ya afya, mlango wa 6 ule. Kwa hivyo wanakutumia wewe mwenye jina la F au R, ndio unakwenda kufanya shughuli zao zote wanazozitaka za hospitali. Kama ni kwenye hodi ya wazazi, kama ni kwenye hodi ya kawaida, basi kuna vitu ambavyo wao wanavitaka, basi wanakutumia wewe. Sasa unavotumika wewe, we haubaki salama, lazima mambo yako yaharibike. Haya, tunakuja nyota ya nge. Wachawi wanataka DNA za wanadamu. DNA kwa maana ya kwamba inaweza ikawa manii wanazitaka au mayai ya wanawake wanayataka wachawi kwa ajili ya kwenda kutengeneza mambo yao, kwa ajili ya kupata nguvu fulani. Sasa wanakutumia wewe mtu wa nyota ya nge kwa sababu nyota yako inatawala sehemu za siri. Wewe ndio utatumika kwa namna yoyote ile. Utatumika kwa namna yoyote ile. Unamkuta mtu wa nyota ya nge kama ni mwanamke anakuwa ni fuska sana. Sasa yeye anatumika lakini hajielewi. Kama ni mwanaume pia anakuwa ni fuska sana. Kwa hiyo wamembandika kitu fulani ambacho kile kiwasaidie wachawi kupata vile vitu wanavyovitaka wao. Wanavyovitaka wao wenyewe. Kwa hivyo nyota hizi zinatumika sana katika masuala ya kichawi, na ndio maana mambo yao yanakuwa na changamoto. Na ndio maana tunawashauri wajikabidhi sana kwa Mwenyezi Mungu, waepukane na kujaribu mambo ya kichawi. Yaani wewe usijaribu, kwa sababu ukijaribu ni sawasawa na kwenda kujaribu kuvuta bangi na kijiweni kwenye vijana wanaovuta bangi. Sasa hawatakuacha salama, watataka wewe uwe mwenzao. Uwe mwenzao. La sivyo uende tu siku moja alafu utoke, watajua wewe ni askari mpelelezi. Kwa hiyo watataka muishi wote, yani muwe wote wahuni, muwe wote wavuta bangi, watakwambia na siri zao. Kwa hiyo mshirikiane wote, utakuwa umejipeleka wewe kwenye kundi la watu wabaya. Kwa hivyo usijaribu kufanya uchawi hata mara moja. Mkurubie Mwenyezi Mungu, fanya ibada zako. Kama unatumia dawa, basi tumia dawa za kawaida, zile ambazo sio za kishirikina. Kwako kuna hatari kubwa sana kama utaamua kufanya ushirikina. Nyota yako inaweza, lakini hatukushauri. Na sio ushirikina tu peke yake, hata mambo mengi maovu nyota yako inaweza ikafanya, lakini hatukushauri kwa sababu ukishajitumbukiza kwenye mambo hayo, kutoka ni vigumu. Kutoka ni vigumu. Maisha yako wewe yatakuwa ni hayo hayo. Kama ni mwizi, basi maisha yako yatakuwa ni ya kukimbia kimbia. Jambazi, maisha yako yatakuwa ni ya kukimbia kimbia. Kama ni uchawi ukijaribu, basi maisha yako wewe yatakuwa ni hayo hayo ya kuroga watu, na hakuna la maana ambalo wewe utafanikiwa. Sasa wachawi wanapenda sana kuwatumia nyie katika mambo yao, Na hata ukiangalia, ndio maana huwa na washauri wamama wakishajifungua, wakina mama, na hii inatoa kama ushauri kwamba umejifungua mtoto, Mwenyezi Mungu amekujalia mtoto vizuri tu. Sasa tunza sana kitovu cha mtoto, yaani zile siku 3, 4, 5, si mpaka 7, kile kitovu kikisha katika, ile wengine wanaita umbilical cord, ikisha katika ile, tunza sana. Ukikitupa hovyo ni hatari, lile umetupa ni bomu la nyuklia, linaenda kuloga watu wengine. Nishawaambia kwamba nyota ya mashuke inahusika na utumbo. Sasa kitovu ni utumbo, ile ni umbilical cord, ni utumbo. Sasa wachawi wakiuchukua ule, unafanya kazi za hovyo sana. Kitovu kinaweza kikakufanya mufilisi, yani ukalogwa ukafilisika kabisa. Kama unavyokiona kitovu siku ya kwanza mtoto amezaliwa, kimefungwa na kibanio, kinakuwa kinene, kinakuwa na uhai wake. Sasa taratibu siku zinavyozidi kwenda, kinanywea, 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 maana yake kinapoteza uhai. Ili kikatike pale ni mpaka kipoteze uhai, ndo kinakatika, kinadondoka. Sasa ukilogwa kwa kutumia kitovu kama ni mufilisi, basi unafilisika kweli kweli, unafilisika kabisa. Na ukilogwa uugue, basi utaugua, utakonda, utaenda unanyondea kama kitovu kinavyonyondea. Yaani utanyondea kama kitovu kinavyonyondea, utakuwa unakonda, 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 hatimaye unapoteza uhai. Ni kitu kibaya sana, wachawi Mungu awalani sana. Ni kitu kibaya mno. Kwa hivyo nawashauri hasa mabinti wa leo ambao wao tunasema huwa hawasikii la mkuu, wanajifanya wao ni wa kisasa zaidi. Ni hatari sana. Uliza watu wazima, kitovu kinatunzwa vipi? Usitupe ovyo, ni hatari. Kinaweza kikatumika kumzuru mwanao, kinaweza kikatumika kuzuru watu wengine, kuwaharibu watu wengine, kinaharibu maisha, kinaweza kikakufanya ukaumwa. Kitovu hicho ni utumbo, ni nyota ya mashuke, wanatumia wachawi. Lakini pia kitovu kinaweza kikatumika kuwaharibu vijana wa kiume. Uwezo wao unaharibika kabisa. Uwezo wao unaharibika kabisa. Jinsi ambavyo kile kitovu kinanyondea, basi na wao uwezo wao hivyo hivyo unaharibika kabisa. Ni hatari. Lakini pia nyota ya nge. Nyota ya nge tunawashauri wakina mama wale ambao mna watoto wa kiume. Imefika muda mtoto huyo anatakiwa akafanyiwe tohara, kama ambavyo wanaita kutaili. Mtoto wa kiume anaenda kutailiwa. Sasa katika jamii zetu wengi wanapenda kutumia madaktari wa mtaani. Na madaktari wa mtaani tunashukuru Mungu wanalifahamu hili. Wakimaliza kukata hiyo kazi, wakimaliza kutoa hivyo vinyama au hicho kinyama, huwa haraka sana wanakwenda kutupa chooni, kwa sababu wanajua ni hatari. Kinyama hicho kinachokatwa pale ni hatari, kinaweza kikaleta mabalaa katika jamii. Kama kikitumia mtu mchawi, anaweza akakitumia kukuloga maradhi ukaumwa, anaweza akakitumia kukuloga upate ajali, utapata ajali, utamwagika damu kama mtu huyu alivyomwagika damu, ama huyo mtoto alivyomwagika damu, na wewe utamwagika damu. Kwa hivyo ni vitu hatari sana, ni vitu hatari sana. Kwa hivyo tunawashauri sana wakina mama, muwe makini kutunza hivyo vitovu, lakini pia muwe makini mnavyopeleka watoto jando, vitu hivyo vitupwe, pengine tupa hata chooni, kwa sababu mchawi asiweze kukichukua au mtu mbaya asiweze kukichukua. Akichukua ni hatari, anaweza akamzuru mwanao au anaweza akazuru watu wengine. Ni hatari sana. Na tukija katika nyota ya samaki, watu wanapenda kuchota miguu, na ndio maana wanaambiwa amechotwa miguu, kwa sababu nyota ya samaki inatawala nyayo za miguu, inatawala mfumo wa damu, inatawala damu kama damu, na pia inatawala nyayo. Ndio maana wanapenda sana kuchota miguu. Sasa nyota hizi tatu kama nilivyosema, mashuke, F au R, nyota ya nge, H au T, na nyota ya samaki, L au X. Majina haya yanatumika sana na wachawi. Wachawi wanatumia sana katika mambo yao. Kwa hivyo cha kwanza ufanye ibada ili Mwenyezi Mungu akukinge na akulinde na watu hao.
Wachawi wasikukaribishe katika vikao vyao, na wewe unakuwa hujielewi, unatumika pasipo wewe kujielewa. Dalili mojawapo ya kujua ni utajikuta unaota ndoto za kutisha, ndoto za ajabu ajabu, ndoto za kutisha, alafu umekuwa ni mtu wa hofu, mambo yako hayaendi, kila unalojaribu haliendi. Ni hatari sana hizo dalili ikiwa wewe ni mtu wa nyota ya mashuke, nyota ya nge na nyota ya samaki. Muombe sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia kwa watu wenye shida hizo ambao tayari umejikuta sasa wewe umehangaika sana, pengine umeenda sehemu nyingine wamekuambia wewe una jini mahaba, na jini mahaba hauna pengine, ila tu unaona mambo yako hayaendi, ni mitihani, kila unalojaribu ni mtihani. Basi karibu sana ofisini ili tuweze kusaidia. Wasiliana na sisi tujue namna ya kukusaidia. Iko namna ya kukusaidia ya kuvunja hizo laana ambazo wachawi wamekuwekea. Na kitu cha kwanza, lazima wakuwekee alama fulani. Ile alama ndiyo kama mawasiliano kati ya wewe na wao, kwa maana kwamba hata ukienda popote ukahama nyumba bado haisaidii. Popote unapokwenda una alama yao, wanakufata, wanakutuma wanapotaka wao, na wewe unakuwa hujielewi. Ukiamka asubuhi umechoka, mambo yako hayaendi, biashara zako haziendi, ni hasara tupu. Basi ikiwa umejikuta katika hali hiyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi karibu sana ofisini au wasiliana na sisi tujue namna ya kukusaidia. Lakini nyota hizi zinakumbwa sana na uchawi, sana tena sana sana, na huwa zina bahati ya kuona mambo hayo, na hii ndio tatizo, kwamba mna bahati ya kuona mambo hayo ya kichawi au mambo ya hovyo wanayofanya wachawi. Sasa hapo ndo mchawi anataka muungane, yaani hawezi akakubali yeye uone siri zake halafu msiungane, anataka muungane, na mnapoungana we uwe kijakazi, akutume anapopataka yeye. Anakutuma usiku, unaonekana umelala nyumbani, lakini usiku amekunyanyua, amekutuma anapopataka yeye mwenyewe. Na katika nyota hizi tatu, ipo nyota ambayo siwezi kueleza mengi, watu wengine wanaweza wakakufuru, lakini ipo nyota ambayo ina uwezo wa kuona hatari ya kifo chake. Yaani kama ana hatari ya kufanyiwa husuda za watu wanataka kumfanyia kitu kibaya, basi ana uwezo huo wa kuona au kupata taarifa. Sasa ninakupa kama homework kwa wewe mdau wa nyota, angalia haya majina. Katika haya majina F au R, H au T, L au X, utizame tu utaona. Mara nyingi huwa wanaweza wakalalamika kabisa au wakasema kabisa kwamba jamani nasikia hivi, nasikia hivi, au jamani mimi nakaribia kufa hivi na hivi, huwa wanalalamika. Na mara nyingi katika misiba yao, baada ya wao kufa sasa, katika misiba yao, aidha siku hiyo wanamzika au katika shughuli za msiba au pengine katika 40, basi huwa panazuka ugomvi msibani, huwa panazuka ugomvi mkubwa. Baadhi ya misiba mpaka polisi wanakuja, huwa panazuka ugomvi, aidha ndugu kugombana, aidha watu kugombana pale. Kuna namna yote inatokea ya ugomvi, si kwa wote, lakini huwa inatokea kwa asilimia kubwa. Ipo nyota hapa katika hizi nyota tatu. Kwa hivyo fanya na wewe utafiti ili kwamba usimeze kama ambavyo unameza kwa wale wanaokuambia hizo NATO chart, sijui hao wanaokuambia hizo sijui longitude latitude, hizo sijui nini wanazokuambia wenyewe, uzungu mwingi sana. Mimi nataka usome kitu kwa utafiti. Sasa katika majina haya niliyotaja, fanya utafiti katika jamii yako, utagundua na utaona hichi ninachokisema. Kwa hivyo kama mna changamoto hiyo, basi karibuni sana ofisini, iko namna ya kuwasaidia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, iko namna ya kuwasaidia ili kwamba hao wachawi wasizidi kuwafuatilieni. Wasizidi kuwafuatilieni. Lakini cha kwanza pia jikurubishe sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo muweza wa yote. Huyo mchawi ni binadamu, na wewe ni binadamu, wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini pia karibu sana ofisini tuweze kusaidiana namna ya kukuondoa hiyo alama uliyowekewa na mchawi. Kama unasikiaga kuna watu wanawekewa alama, basi Hasa zaidi ni hizi nyota tatu: nyota ya mashuke, nyota ya nge na nyota ya samaki. Hawa ndio wanawekewa alama za kichawi zaidi kuliko watu wengine. Anakuwekea alama kwa sababu wewe ni kama mtumwa wake, ili usimpotee, akutume katika kazi zake anazozitaka yeye. Ni kitu hatari sana. Basi ndugu zangu, leo nilipanga niwape ni somo fupi na kidogo, lakini ni somo muhimu sana kwa sababu baadhi ya watu wamekuwa wakiniuliza na wapo katika nyota hizi hizi, changamoto wanazopitia ni kubwa. Unaweza ukapitia changamoto hata miaka mingi sana mpaka ukaona kwamba hakuna Mungu hapa duniani, ila hapana, bali ni binadamu kama wewe ambaye ni mchawi ameamua kukutesa kwa makusudi kabisa. Basi ndugu zanguni, tuko pamoja, karibuni sana ofisini kwa wale ambao wenye changamoto kama hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum.